Jiachie na Jiti, tairi mpya mjini. Matairi ya Jiti ni imara, salama na yanadumu muda mrefu. Jiti ina matairi sahihi kwa mahitaji yako.
Gharimu hela nyingi sana, inaweza kuwa 300 and even more or najua mimi ni hela nyingi sana iligharimu.
Kuna mrembo ambaye anafahamika kwa jina la Alice Gabusha. Yeye alifanya send off yake hapa katika mkoa huu wa Kilimanjaro na iliweza kuzua gumzo sana, na hii ni kutokana na gharama ambazo zilitumika kwenye hiyo send off, ambapo inaelezwa kiasi cha fedha zaidi ya shilingi milioni 300 za Kitanzania ziliweza kutumiwa. Na Alice sio kwamba alitumia fedha zake, bali baba mdogo wake ndiye ambaye alikugharamia kila kitu kwenye send off yake, na baba mdogo wake anasema hii ni kutokana na kaka yake aliweza kumlea vizuri hadi akaweza kupata mafanikio hayo ambayo yuko nayo, ndo akaamua kurudisha fadhila kwa kuweza kumfanyia kitu cha kihistoria Alice. Leo tuko naye hapa, tutazungumza naye vitu vingi ambavyo nafikiri utavifahamu kutoka kwake. Alice, mambo?
Poa.
Salama.
Salama. Alice ni mfanyabiashara hapa Moshi. Ninajihusisha na duka la jumla na rejareja ya bidhaa mbalimbali ikiwemo wanaziita consumer goods. Kwa hiyo vitu kama nafaka, vitu vya usafi tunajihusisha na kuvisambaza kwenye mji wa Kilimanjaro. Mimi nilifanikiwa kumaliza chuo kikuu Brunel University. Ndio, namshukuru Mungu kwa hilo.
Na una umri gani sasa hivi?
28. Mimi na mwenzangu tulikuwa ni marafiki wa muda mrefu na tumejuana kwa muda mrefu sana. Urafiki ulianza urafiki hadi ikaja mahusiano, ni zaidi ya miaka 5. Kwa hiyo nimemjua muda mrefu sana. Ndio.
Okay, sawa. Lilipokuja wazo la kufanyiwa send off, wewe ndo ulikuja na wazo au yeye ndo alikushauri sasa ni wakati wa kuanza na send off alafu baadaye mje mfunge ndoa?
Upande wetu ilitokea very traditionally. Yaani alikuja kujitambulisha kwetu pamoja na familia yake, na baada ya hapo familia ikachukua jukumu ya kuanza maandalizi kama yalivyo Tanzania. Kwa hiyo familia yangu ilichukua jukumu ya kunifanyia send off na kumalizia na harusi ambayo ilifanywa na upande wa mume wangu. Ndio.
Turudi sasa kwenye hili ambalo lilizua gumzo na pia tuliona kwenye mitandao ya kijamii jinsi ambavyo baba yako mdogo alivyoamua kulibeba hili la kwako la send off. Ilikuwaje?
Kwa kweli babangu mdogo na familia yangu kiujumla walichukua hilo jukumu na walini surprise, to be honest. Sikutegemea kitu kikubwa kama kile. I was so surprised, na yani ni kutokana na upendo na jinsi wanavyoishi na watu, ndugu jamaa na marafiki, waliweza kufanya kitu kama kile. Kwa hiyo mimi nawashukuru sana sana, na kwangu mimi ilikuwa ni surprise, lakini kwao walijipanga vizuri na jinsi walivyoishi na watu wakafanya kitu kizuri kama kile. Kwa kweli sikutegemea kitu kikubwa kama kile. Mimi nilijua tunafanya tu send off kama familia nyingine, very yani kawaida tu, send off ya kawaida, tunaagana, inakuja harusi, ndio kitu nilichokitegemea. Lakini walienda over and beyond, yani out of love, wakafanya kitu cha namna ile. Ndio.
Ulikuwa ukishiriki kwenye kamati?
Vikao nilivyoenda, nilienda mwanzoni na mwishoni. Kwa hiyo it was more of like, okay, Alice, tunafanya send off. Nikamwambia okay fine, tufanye send off. Wakaweza kutafuta vendors ambao ni ndugu jamaa na marafiki wengi walijumuika hapo, na mara ya mwisho ni kupanga tu ratiba kwamba itakuwa hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo vitu vingi nilikuwa kama sivijui sana, lakini nikaja kuviona mwishoni. Ndio maana nasema ni surprise. Ndio.
Okay, send off nzima iligharimu kiasi gani? Kwa sababu Ile inaelezwa kwamba ni zaidi ya milioni kama 300 hivi.
Kusema kweli, iligharimu hela nyingi sana. Kamati wanaweza waka elaborate more on that. Iligharimu hela nyingi sana. Inaweza kuwa 300 and even more, or najua mimi ni hela nyingi sana iligharimu. Nashukuru Mungu nina ufahamu wa kujua kwamba ni kule mtu anaandika tu anavyojisikia out of moyo wake jinsi ulivyo. Kuna comment ilisema kwamba anakomwe, which kwangu mimi niliona okay, kumbe watu wana notice vitu kama hivyo, lakini it was funny to me, lakini it's just social media, kwa hiyo it's something to laugh about, maisha yanaendelea. Yeah. Mapambo yalikuwa yani, I don't know, for me napenda vitu vizuri, lakini pale Billy Events aliweza kufanya kitu cha I don't think kama hapa Moshi kishaifanyika, or like nimekuwa kwenye sherehe nyingi sana sijai kuona, sijawahi. And I believe kwamba alifanya out of love, na pia ana uwezo mkubwa sana wa kufanya decor kwa kiwango hicho. Kwa hiyo tumekiona na tumekifurahia sana. Babangu mdogo, tuseme kweli babangu mdogo ni familia. Tumekuwa na, yani amekuwa kwenye, yani tumekuwa naye kifamilia. Babangu aliweza kumlea na sisi tukiwemo. Kwa hiyo kwangu mimi ni babangu mdogo, ni tumeishi naye. Alilelewa na babangu mimi ambaye ni kaka yake, ambaye tumeishi naye kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo kwangu mimi ni familia, yani ni mlezi wangu, ni babangu mlezi. Kwa hiyo naona amefanya kutokana na upendo wake na jinsi tulivyoishi naye vizuri.
Okay, ni watu gani maarufu ambao walihudhuria hiyo send off ambao wewe unawafahamu au unawakumbuka?
Nilimuona Mchungaji Hananja, pia na marafiki zake babangu mdogo ambao alikuwemo David Mlokozi, na wengine wengi wengi ambao wengine ni mara yangu ya kwanza kuwaona, kwa hiyo nilifurahi sana. Ndio, sisi ni Wahaya. Babangu alikuwa Mhaya, ni Mhaya. Sisi ni kutoka Bukoba, sehemu inaitwa Minziro. Ndio.
La kumalizia labda.
Nipende tu kushukuru familia yangu nzima kwa kufanya kitu kikubwa kama kile. Mpaka sasa hivi inakuwa followed up. Yani inaonyesha tu jinsi walivyojipanga kamati nzima, familia, ndugu jamaa na marafiki walio engage kwenye hiyo shughuli. Nawashukuru sana.
Okay, ukiangalia kwa haraka haraka ni watu wangapi ambao walihudhuria ile shughuli yako ile?
Watu waliohudhuria ilikuwa kwenye idadi ya kati ya 500 hadi 700 hivi. Sikuweza kwa sababu obviously nilikuwa ndo mlengo, lakini niliona watu wengi sana, kwa hiyo nawashukuru wote. Naitwa Alice Wilson Gabusha, ni mfanyabiashara wa Moshi, Kilimanjaro. Najihusisha na duka la jumla linaloitwa You and Me Distributors, mtaa wa Riadha.